Shukuru na kusema ni asante. Sasa hivi tunaingia katika neno. Naomba ukawe pamoja nasi mpaka mwisho kipindi hiki cha neno, ewe Mwenyezi Mungu, na kila mmoja akasaidike hadi tamati. Na ni katika Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada, mwambie karibu kwenye neno. Naomba niende kwa njia ya urahisi, sisi wote tu taelewana vizuri sana. Muulize mwenzako kama ako tayari. Now, naomba nisikilize vizuri. Naomba tukienda katika topic yetu ya leo ujipange kabisa, na Bwana James uangalie watoto wasisumbuke hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pia ninaomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, wakati hizi video zinachukuliwa, ile mlango ikiwa wazi huwa hasionekani huko mbele, ndio maana huwa tunafunga. Kwa hivyo naomba James ufunge hiyo mlango tafadhali, na wale watoto wako nje washughulikiwe huko nje tu tafadhali. Itatusaidia sisi wote. Asanteni kwa kutii, jipigieni makofi mazuri kwa ajili ya kutii. Nataka sasa niende moja kwa moja mpaka kwenye neno. This is a good news Sunday. Na kama vile nimekuwa nikisema, mhubiri pale ni apostle, na apostle ni spirit ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Apostle sio spirit ya mwanadamu, apostle ni spirit ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Apostle ni spirit ya Mungu, sio spirit ya mwanadamu, na ndio huwa inazungumza na watu ili tuweze kusikia. Wangapi wako tayari kusikia sauti ya Mungu? Asante, nashukuru. Now, our topic today is a shepherd comes to administer justice. Nataka tuende pamoja tu. A shepherd comes to administer justice. Naomba wale watoto, msichana, angalia usisumbuke hapo tafadhali, ili tuende kwa njia rahisi. Chukua mtoto mketi kule ili tuende pamoja. A shepherd comes to administer justice. A shepherd comes to administer justice. That is our topic today. How tutaweza kuona. Tukisema shepherd tunamaanisha mchungaji. Tukisema shepherd tunamaanisha kwa njia ya Kiswahili mchungaji. Naomba tuende pamoja. Kuna neno lingine pale la Kiingereza ambapo comes inamaanisha yule anayeingia ama anayekuja. Anayekuja kuleta nini? To administer inamaanisha kutawala ama analeta utawala wa haki. Kile tunaita justice ni ile tunasema haki. So kuna mchungaji anayeingia ama anayekuja kutawala kwa haki. Naomba nirudie tena, mchungaji anayekuja kutawala kwa haki. Mchungaji anayekuja kutawala kwa haki. A shepherd comes to administer justice kwa haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Ili tuende pamoja, naomba umguse mwenzako mwambie justice. Rebashandi ribasai. Mguse mwenzako tumwambie justice. Now our main reading will be as we continue.
Hiyo naomba tusikizane. Our main reading will be the book of Micah, chapter 3, chapter 4, and chapter 5. Those are our main topics, readings. So those chapters are ndipo tutaondoa ujumbe wetu wa leo na Mungu atatusaidia. So the book of Micah kwa Kikamba ni the book of Micah kwa Kikamba ni wangapi wanaijua kwa Kikamba? Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanajua the book of Micah kwa Kiswahili? Mika kwa Kiswahili inaitwa nini? Bado kwa Kiingereza najua kama Mika, na Mungu atatusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa kuna mtu uko karibu ako na Biblia kwa Kikamba, utamsaidia kumwambia ili tuende pamoja. So our main reading will be from the book of Micah, chapter 3, chapter 4 and chapter 5. Pigia Yesu makofi mazuri. Lesalabayande basaya. Na nataka tuende A, na A itakuwa ni utangulizi ama kile tunaita introduction. A itakuwa ni utangulizi ama kile tunaita introduction. Kama umeandika mpaka pale, shoot up your hands nione kama tuko pamoja. Asante, tujipigie makofi mazuri. Malabashandiri basaya. Naomba tusikizane kabisa, maana nitaenda pole pole mpaka sisi wote tuweze kuelewana. So tukiingia katika introduction, naomba ujipatie mawazo. Tunaongea kuhusu mchungaji anayekuja kuleta haki au kwa njia gani? Naomba uwe makini. So I can say we are in the book of Micah as we want to listen to the voice of the prophets as we prepare to move through the events of Second Kings. So tuko hapo tu kwa kitabu hicho tu cha Mika. Tunataka kusikia sauti ya manabii. Tunataka kusikia sauti ya manabii waliojenga barabara ya kumleta huyu mchungaji katika dunia yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka nianzie somewhere. Mika is, ama Prophet Mika ama nabii Mika is prophesying during these times, telling the people, ama akiwaambia watu kwa nini Mungu ako na hasira na wao, na what are they supposed to do and what God is going to do. Angalia hapa katika hizi vitabu tutamuona Mika. Mika anatoa kile tunaita prophecy, anatabiri. Anatabiria akina nani? Tukiona hapa Mika anatabiria watu. Wakati anatabiria watu, kuna vitu vitatu tutaona kwamba anavitaja pa. Kuna vitu vitatu nabii Mika anawaambia watu mahali pa, na ninataka tuende pamoja. Mika akitabiri pale, kuna vitu vitatu anataja. Anaambia watu kwamba Mungu ako na hasira na wao. Kitu cha kwanza anasema God is angry with people. God is angry with people. Anasema hivyo Mungu kwamba Mika the prophet, Mika the prophet, listen carefully. Mika the prophet anawaambia watu kwamba Mungu ako na hasira na wao. Hiyo ni jambo la kwanza. God is angry with people. Hiyo ndiyo jambo la kwanza Prophet Mika anatabiri pa. Now listen carefully. Jambo la pili lile Prophet Mika anasema pale, anawaambia watu kwa sababu Mungu ako na hasira, what are they supposed to do? What they are supposed to do? What they are supposed to do. Jambo la pili, Prophet Mika anawaambia watu kwa sababu Mungu ako na hasira na wao, Jambo la pili, anawaambia kile wanachohitajika kufanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Anawaambia watu kile anachohitajika kufanya. Na jambo la tatu anawaambia kile wanachohitajika kufanya. Na jambo la tatu anawaambia what God is going to do. What God is going to do. What God is going to do. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, twende pamoja. Kijana rudi, tafadhali rudi. Na sikiliza, twende pamoja. Kijana rudi, na mlango usifunguliwe ili tuende pamoja. Na sikiliza, twende pamoja. Jambo la kwanza, Prophet Mika anatamka, anawaambia watu Mungu ako na hasira na wao. Jambo la pili, anawaambia kile wanahitajika kufanya, na jambo la tatu anawaambia kile Mungu atafanya. Jambo la kwanza, Mungu ako na hasira na wao. Jambo la pili, kile wanahitajika kufanya, na jambo la tatu, what God is going to do, kile Mungu ataenda kufanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ili nione kama tuko pamoja, naomba tusome la kwanza, God is. Gusa mwenzako tuone kama tuko pamoja. God is with people to God what they are supposed to do, and three, what God is going to do. That is very wonderful. Jipigie makofi mazuri. Na naomba tusonge mbele, maana pale tu tayari tumeelewana. The message of Micah is very relevant for us as we see that the culture and the sins of Israel and Judah during Micah's day are the same sins, are the same cultural thinking in our day. Nataka tuelezane pale ili nikueleze vizuri. Kuna kitu kwa Kiingereza tunasema relevant. Relevant inamaanisha kitu kilikuwa cha maana kitambo na hata sasa kiko na maana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Mika, listen, during Micah's time, kuna yale mambo aliongea kuhusu ambapo watu walikuwa wanafanya. Na yale mambo Mika ama nabii Mika aliongea kuhusu wakati wake akitabiri katikati ya watu wakitumiwa na Mungu, yale mambo aliyasema, they are there even today, and that's why kitabu cha Mika ni cha muhimu sana, ama kiko katika hali ya kusaidia hata Wakristo leo, na ndio maana tunakisoma. So during Micah's time kuna mambo ambayo alizungumza katikati ya watu na ambapo yalishughulikiwa na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza hapa, twende pamoja. Mika aliweza kutabiria watu ambao walikuwa wanakaa katika Israel and Judah. So katika nchi ama katika miji hii iliyokuwa katika Israel na miji iliyokuwa kwenye Judah, kuna kile walikuwa wanafanya mbele za Bwana. Naye Prophet Mika ama nabii Mika alitabiri katika hii miji miwili, Israel and Judah. Na tukizungumzia ndani zaidi tutaona kwamba kuna dhambi zilikuwa zinatendwa na Israel na Judah. Na jambo la pili, there was what we call culture. Culture ni utamaduni. Na sikiliza, twende pamoja. Kuna mambo mawili Israel na Judah walikuwa wanafanya. Jambo la kwanza ni kutenda dhambi, na jambo la pili kulikuwa na utamaduni ambapo Israel na Judah walikuwa wanafanya na ambapo haikumpendeza Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen as we proceed. Now tukiona hapa kuna kitu tutazungumzia.
Wito, listen, twende pamoja. Tutaona kwamba the call of Prophet Mika ilikuwa ni kusukuma, listen, ni kuweza kuwaleta watu, ama kwa Kiingereza tunasema point all the people of Judah, all the people of Judah and Israel, listen, and Israel towards Jesus Christ or towards Jesus. Nataka nitaje pa. Kazi moja ya Mika ilikuwa ni kutabiria Israel na kutabiria Juda na kuwaelekeza kuhusu Yesu atakayekuja. Pigia Yesu makofi mazuri. So kwa Kiingereza tunasema was to point all the people of Judah and Israel towards Jesus or the coming Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Now nataka kutaja jambo lingine pale tukiwa katika introduction, na sisi sote tutaelewana vizuri sana. Na katika hicho kitabu tutaona kwamba kuna kile tunaita promises. Promises kwa Kiswahili ni zile tunaita ahadi. So kuna ahadi zilizungumziwa. Listen, kuna promises ama kuna ahadi zilizungumziwa na nabii Mika. And then we can say these promises are relevant to us, are relevant to us. Ama tunaweza kusema hata kwetu, ama kwa njia ya urahisi tunasema they belong to us. They belong to us. Now listen carefully. The promises ama ahadi zilizonenwa na nabii Mika hata kwetu ni za maana na they are very relevant, ama ni za muhimu hata kwetu, na ndio maana tunataka sasa tusonge mbele na tutaziona. Naomba kama tuko pamoja upigie Yesu makofi matatu. Mashele barabusaya. Muongezee Yesu tena makofi mazuri. Now as we continue, tutaona kwamba Prophet Mika kuna kitu anahubiri. Prophet Mika preaches one major thing katika Israel na katika mji wa Juda. Na this major thing we are going to see is that Prophet Mika preaches about lack of justice, ama ukosefu wa haki katika Israel, ama ukosefu wa haki katika Juda na miji iliyokuwa ndani ya Juda na Israel. So anafundisha kitu kinaitwa lack of justice ama ukosefu wa haki. Kwa lugha nyingine tunaweza sema tu injustice. So wito wa Mika alikuwa anahubiri katika hii miji iliyokuwa Israel na Juda kuhusu kile kitu tunaita lack of justice, ama kwa Kiswahili ukosefu wa haki. So ukosefu wa haki katika hii miji ni kitu ambacho Mungu hakupenda, ni kitu ambacho Mungu hakupenda, na ndio maana maandiko yanasema kwamba nabii Mika akatumwa pale kwa ajili ya kushughulikia hilo jambo. Pigia Yesu makofi mazuri. So as we continue, kuna mambo tutajiuliza. Mungu atafanya nini? Maana kulikosekana kile kinaitwa haki katika Israeli na Juda. Je, Mungu atafanya nini? Ikiwa tuko pamoja, hebu nione kwa mikono yako. Asante, naona mnasikiliza vizuri. Wewe binafsi jipigie makofi, maana unampendeza Mungu. Now this is the question we are asking ourselves. What is God going to do? What is God going to do? Going to do? Je, Mungu atafanya nini kuhusu lack of justice? Je, Mungu atafanya nini kuhusu lack of justice? Pigia Yesu makofi mazuri. Tukiendelea hivyo, namuona mtu katika anga, watu watatu, kitu inakusukuma uachie mahubiri katikati.
The Lord is speaking to me that He's not ready for that. Now let us continue. Lack of justice ama ukosefu wa haki ni tunajiuliza swali hapa, what is God going to do about it? Je, Mungu atafanya nini kuhusu lack of justice ama ukosefu wa haki katika miji ya Israel and Judah? Pigia Yesu makofi mazuri. Now the book of Micah will explain this. The book of Micah will explain this. The book of Micah will explain this. Sasa tutaona kwamba kitabu cha Mika kitatuambia kile Mungu atafanya kuhusu ukosefu wa haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kidogo tu kabla tuende B, nataka nitaje pale. Kabla tuende B, nataka nitaje pale na Mungu atatusaidia. Ni nini kinaitwa haki? Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, ni nini haswa kinaitwa haki? Hapo ndio nataka nitaje tu, tuende pamoja. Haki ni kuhakikisha watu wote ni sawa na sheria zile ziko zinafanywa kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha tu a very good example hapa mbele. Jackson na kijana wangu hapa mbele, na nitashukuru. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba nisaidiwe huo mlango kufungwa tafadhali, watoto wasifungue hapo. Na pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia hapa, nataka tuende pamoja, nipatie kile kitabu. Nisikilize, angalia hapa mbele tu ili tuende pamoja. Pandeni huku juu. Nataka nionyeshe kile kinaitwa haki na kile kinaitwa ukosefu wa haki. Halo, kile kinaitwa haki na ukosefu wa haki. Angalia hapa. Kile kinaitwa haki. Angalia hapa. Haki ni nini? Angalia hapa. Kile tunaita haki ni, nataka kitu nipatie hiyo kitabu. Simama hapa tu, nishikie hiyo ndogo. Na angalia hapa, haki ni ile tunasema kwamba unapatia huyu kitabu kinatoshana na ile unapatia wengine. That is equal measure. Hiyo ndio inaitwa haki. Lakini ukosefu wa haki ni unakuja unapatia huyu na hii kidogo hivyo. Hiyo ni ukosefu wa haki. Now, jambo la pili nataka kueleza pale. Bwana Yesu asifiwe. Cheki here. Hawa ni watu wawili. Tunaweka endeni hapa chini. Simameni hapo. Cheki here nikuonyeshe. Jambo la pili, kile tunaita haki ni nini ama ukosefu wa haki? Ni kusema yule atapanda hapa juu atapiga magoti. Sikiliza, twende pamoja. Yule atapanda hapa juu atapiga magoti, alafu wanapanda juu. Pandeni juu, anapanda juu. Na kwa sababu namjua Jackson, namwambia huyu piga magoti wewe, alafu wewe nakujua usipige magoti. Hiyo ni ukosefu wa haki. Lakini wote wakipiga magoti, hiyo ni haki, maana wote wamevunja sheria, wote wapige nini? Magoti. Lakini ikisema nakujua Jackson, nakujua tusimama, wewe piga magoti, hiyo ni kukosa nini? Haki. Hiyo ndio tunasema ukosefu wa haki ama lack of justice. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukiangalia kitabu cha Mika kuna kitu kinasema, kuna mataifa, kuna taifa la Israeli na kuna taifa la Juda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nipeane mfano mwingine. Mnaweza sikiliza, twende pamoja. Unaweza kuwa simama, enda pale. Tuseme huyu ni askari, ama mimi niseme ni askari, mimi niseme mimi ni askari, sawa sawa. Alafu sikiliza, Halafu hawa wawili waende wafanye kitu kinaitwa wizi, stealing. Tuko pamoja? Wakifanya kitu kinaitwa wizi ama stealing, sikiliza, wanaletwa kwa polisi wakiwa wawili. Wakishafika napata kumbe kijana ni ndugu yangu. Nasema hapana, kijana asifungwe, wewe fungwa. Hiyo ni ukosefu wa haki. Lakini haki ni wote wamefanya wizi waingie gerezani wapate wote kichapo kimoja. Hiyo ndio inaitwa justice. Lakini nikisema namjua kijana arudi nyumbani, Jackson afungiwe, arudi nyumbani, Jackson afungiwe, hiyo ni ukosefu wa haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kaeni chini. So sisi wote tunaelewana kwamba haki ni kubeba watu wote katika usawa, kufanya watu wote kile wanachofanyia katika usawa. Na usikiliza hapa, katika Old Testament kuna manabii na kuna watu waliitanishwa na Mungu. Na usikiliza, in the Old Testament kuna a lot of lack of justice, lakini tutaona tukisonga mbele na Mungu atatusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now tuende B. B tutaangalia kitu tunasema no justice anywhere. No justice anywhere. Now according to Mika, Prophet Mika anasema kwamba hakuna mahali kuna haki. Akitazama Israel na Juda, kila mahali hakuna mahali ambapo kuna haki. Tukisoma katika kitabu cha Mika chapter number 3 1 to 12, hapo ndio tutaona hii. The book of Mika chapter number 3 1 to 12 ndio tutaona pa. Nabii Mika akitabiri anasema katika miji ya Israeli na miji ya Yuda hakuna mahali kunaonekana usawa ama haki. So anatabiri kwa kusema kwamba hakuna haki yoyote pa. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Na ukisoma the first verse, the second verse mpaka 4, the first four verses kuna kitu inasema. The first verse, the second, the third and the fourth. We have the four verses there. Kuna kitu inasema ya muhimu pa katika kitabu cha Mika chapter 3. Pigia Yesu makofi mazuri. Now pale kuna hukumu Mungu anafanya. Sikiliza, kuna hukumu Mungu anafanya. God releases judgment to the leaders. Na kuna hukumu Mungu anafanya pale, anatoa kitu tunaita condemnation. Condemnation ni hukumu. Kwa hivyo anatoa hukumu kwa wale viongozi katika verse 1 to 4, anatoa hukumu kwa wale viongozi ambao Mungu anawataja pale, na anatoa hukumu kwa akina nani? Leaders of Israel, leaders of Israel and also leaders of Judah, wote wawili, zote mbili. So Mungu anatoa katika verse 1, 2 and 3 and 4. Mungu anatoa hukumu kwa, sikiliza, kwa Israel na pia kwa Juda. Kwa hiyo kuna hukumu anatoa pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusome pale mbele ili uweze kuona. In verse 1 you see the church that leaders are supposed to know justice. Na ukisoma pale tusomewe verse 1. Mika chapter 3 verse 1 inasema nini? Sikiliza vile Biblia inasema.
In the book of Micah chapter 3 verse 1.
Yes.
Hear now, O heads of Jacob, and you rulers of the house of Israel, is it not for you to know justice?
Na pale verse 1 kuna kitu inaanzia na Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza wana viongozi wa Israeli na viongozi wa Juda, je, sio nyinyi mnapaswa kujua kile tunaita haki? Je, sio nyinyi mnapaswa kujua kile tunaita haki? Na pale kusoma maandiko inasema, but instead of being just, they are good and love evil.
They are good. Maandiko pale yanasema, tusomee verse 2.
Verse 2.
Yes.
You who hate good and love evil.
Maandiko yanasema they ate good. The leaders now, they ate good. They also love evil. Now, God has a problem here. Check. God has a problem here. Wale viongozi wa Israel na wale viongozi wa Juda wako na shida. One, wanachukia uzuri ama wanachukia wema na wanapenda uovu. Wale leaders wanachukia wema na wanapenda uovu. Kitabu cha Mika pale, wanachukia wema na wanapenda uovu. Kuna hiyo tatizo sasa. Nataka uwe makini uweze kuona sasa. Wanachukia wema na wanapenda uovu. Na tukisoma pale tutaona kwamba they are pictured as violently destroying people with their lack of justice. Tukiendelea kusoma utaona kwamba they are destroying, wanaharibu watu wa Mungu. They are destroying, wanaharibu watu wa Mungu because of they are destroying people of God, people of God because of lack of justice, because of lack of justice. Kwa sababu wanakosa haki, wale viongozi wa Israel na wale viongozi wa Juda wanakosa kitu kinaitwa haki, na kwa sababu ya kukosa haki, maandiko yanasema wanaharibu watu wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanaharibu watu wa Mungu kwa sababu ya kukosa kile tunaita justice. Na tukisonga pale kuna kitu utaona maandiko yanasema pale verse 3. Sikiliza verse 3 and 4.
Verse 3.
Yes.
Who also eat the flesh of my people, flay their skin from them, break their bones, and chop them in pieces, like meat for the pot, like flesh in the cauldron.
Ehe. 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 Yes. Ehe. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukisoma pale kuna kitu utaelewa. They are using their influence. Listen, they are using their influence for selfish gain. For selfish gain. Maandiko inasema ile nguvu iko ndani yao ya kuweza kutawala Israeli na Juda wanaitumia, sikiliza, kwa manufaa yao. Wamekosa haki, kwa hivyo wanatumia kwa manufaa yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uwe makini, na kuna kitu utaelewa pale. Nataka uwe makini. Yale wameongoza na ni viongozi, lakini hawana kile kitu tunaita haki. So wanatumia utawala wao ili kuweza kujifaidi wenyewe, wanataka wajifaidi wenyewe. Na tukisonga pale kuna kitu utaona, like when you read the book of Romans 13, nataka nikueleze pale kidogo. The book of Romans 13, kuna kitu Biblia inasema pale. The book of Romans 13, kuna kitu Biblia inasema pale. Maandiko inasema, the book of Romans 13, maandiko inasema the government, listen, serikali ama kile tunaita the government, kazi yake ni kutoa kile tunaita justice. Hiyo ndivyo maandiko inasema kwamba serikali inafaa kutoa kitu kinaitwa justice, na viongozi wanafaa kutoa kitu kinaitwa justice, na viongozi wanafaa kutoa kitu kinaitwa justice kwa watu wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tukisoma Romans 13 kuna kitu utaona pale kwamba viongozi wote wa serikali katika institutions, katika katiba na kila kitu wanafaa kutoa kitu kinaitwa justice ama haki kwa watu wote. Swali linalobakia kwetu ni kwamba je, viongozi wale tuko na wao wengine Kenya ama kule Uganda ama wapi, je, wanatoa kitu tunaita justice? And why Is it written here? Because the Bible has a solution. Biblia iko na solution, na ndio maana tunataka kuona. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, if you look at their viongozi, they are to protect the innocent and judge the guilty. Now, look at this. In Romans 13, maandiko inasema kwamba viongozi wa Israeli ama viongozi wa Juda walikuwa waweze kuleta ulinzi. Sikiliza, walete ulinzi kwa wale ambao hawana hatia. Sawa sawa. Ilikuwa ilete ulinzi kwa wale ambao hawana hatia hata kidogo. Nataka usikilize vizuri. Kwa nini tunasema a shepherd who comes to administer justice? Tukiendelea utaona. Sasa tuko mbili, tunaona kwamba there is injustice everywhere. Kwa hiyo tumeanza na kutaja kile tunaita government kulingana na Romans 13. Serikali kulingana na Biblia inafaa kuleta kile tunaita to protect the innocent, wale ambao hawana hatia lolote, inafaa kufanya nini? Kuwalinda. Na maandiko pale ukisoma pia inasema inafaa kutoa hukumu kwa wale ambao wako na hatia, kutoa judge, to judge the guilty. Judge the guilty inamaanisha kwamba iweze kuleta kitu tunaita hukumu kwa wale ambao wako na hatia, wale wamepatikana na makosa, basi watoe kile tunaita judgment. Lakini tutaona pale tukisonga, serikali inafaa kuprotect ama kulinda ambao hawana hatia lolote na kutoa hukumu kwa wale ambao wamepatikana na makosa. Swali ni kwamba je, hii ilifanyika kwa Israeli? Swali lingine ni je, hii ilifanyika kweli kwa wale viongozi wa Juda? Hapo sasa ndio tunaendelea kuangalia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukisoma pale in Israel and also in Judah, now the government or the leaders are misusing their power, misusing, listen, misusing their power to overwhelm, listen, or to overpower those that are below, to overpower those below them, those below them. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukitazama pale maandiko inasema kwamba wale ambao wako katika uongozi wanatumia nguvu zao ili kuweza kuwatumia vibaya wale wako chini yao. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Now let us go to verse 5 and verse 8. Fanya haraka tafadhali. Let us go to verse 5 and to 8. You can read verse 5.
Micah chapter 3 verse 5.
Yes.
Thus says the Lord concerning the prophets who make my people stray, who chant peace while they chew with their teeth, but who prepare war against him.
Yes. Yes. Now, sikiliza, nafika hapo kwanza. Maandiko inasema Romans 13, hapo tumetoka. Serikali inatumia nguvu zao kuwamaliza walio wanyonge ili wafaidike. Hiyo ndio maandiko inasema, na hiyo ni lack of justice. Now verse 5 to 8 kuna kitu sasa ya kushangaza. There are other leaders now, the second category of leaders. These leaders now are called prophets. These are now the prophets ambao ni viongozi wa Mungu. Sasa kuna kitu ya kushangaza pale tunapoendelea, na utaona kwa makini. Mguse mwenzako mwambie sikiliza. Na pale maandiko inasema kwamba the prophets are condemned or are judged for leading people astray in their teachings. Maandiko inasema the leaders, the prophet of God are leading people astray, leading people astray. Sasa sikiliza, twende pamoja.
Manabii wa Mungu maandiko nasema sasa wanaongoza Mungu, wanaongoza watu kando kando na vile Mungu amesema. They are leading people astray. Na utaona kwamba hiyo verse 6 vile inasema, verse 6 inasema nini? Sikiliza.
Verse 6. Therefore you shall have night without vision, and you shall have darkness without divination. The sun shall go down on the prophets.
Fika hapo tu. Na tukianzia pale 5 mpaka 6 utasikiliza kwamba maandiko inasema hawa manabii, endelea kutafuta hiyo sauti irudi mpaka ipate inaeko. Na usikiliza maandiko inasema kuanzia verse 5, they will say good things to the people when they are properly paid. Maandiko inasema wakilipwa vizuri hawa prophet, when they are properly paid they will say good things. Maandiko inasema when they are properly paid they will say good things. They will say good things. Maandiko inasema hawa manabii wakilipwa vizuri wanasema vitu vizuri. Je, ukikosa kuwalipa vizuri? You know yourself. Pigia Yesu makofi mazuri. So Mika alinena kitu pale verse 5 verse 6. Akasema kwamba hawa manabii wanapoteza watu. Wakipokea tu malipo mazuri wanasema vitu vizuri. Wakipokea malipo mazuri wanasema mambo mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini wakikosa kulipwa, listen, if they are not paid well, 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 maandiko inasema they pronounce, ama wanasema kile tunasema they pronounce judgment and disaster, and disaster. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Mika anasema kwamba manabii wa Mungu wanapoteza watu. Au Mika anasema wakilipwa vizuri wanasema mambo mazuri, wasipolipwa vizuri wanasema, wanatoa hukumu na kusema mambo ya kuisha, ama wanasema kile tunaita laana, the curses. Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea kunitafuta kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, verse 6 vile inasema, says that the sun is going to go down on them, the pictures, these pictures, the end of these prophets, false prophets who speak based on their paychecks. Nataka kuonyesha hapa. Nani ako na 200 kwa mfuko? 100. Watu wawili wakuja hapa. Nani ako na 100? Kuja hapa mbele tu. Patia mtu akuje na tuwapigie makofi mazuri. Na cheki ya nimepata. Panda hapo. Wewe pia panda. Cheki ya na utanirudishia usione kama ni yako. Na cheki ya nikuonyeshe. Mika number 3 5 and 8 to 8. Hapo ndipo niko nataka kukuonyesha. Maandiko inasema, angalia, nabii naye amepotea na manabii wamepotea. Manabii wanaopaswa kushughulikia haki. Sikiliza, haki, sikiliza. Kwa kina nani? Kwa watu wa Israeli na kwa watu wa Juda. Niangalieni mkiwa wawili. Cheki ya. Hawa ni watu wawili. Wakitaka niwatabirie, huyu analeta 200 na mseme mambo mazuri. You will be the governor of Machakos. You will lead the people. You will be rich. Hata watoto wako watajaza Machakos, ndio watafanikiwa mambo mazuri. Naona akileta 100, you see this, this is a disaster coming. It's a disaster. Shamba yako haitazaa. This is very foolish. This is very foolish. Naweza kupea urudi nayo, lakini kwa sababu niko na haja, lakini things will not be good.
Walifanya hivyo, hawana justice. Si ati nimewanyang'anya, haikuwa yeye, nilikuwa naeleza tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hivyo ndivyo walikuwa wanafanya. Halo. Na sikiliza, twende pamoja. Ni kama kutengeneza ama kanisa ikuwe kama hii, na uambie mtu akitoa 10K mambo yake itakuwa mazuri sana, na mwingine mwambie akitoa 1,000 mambo itakuwa mabaya. Sikiliza, hautakuwa tofauti na nyakati za Mika. That is ukosefu wa haki. Hawa manabii wa Mungu, maandiko inasema their sun is going to be down. Maandiko inasema their sun is going down. Now check kile Mungu alisema. Alisema, sikiliza, their sun is going down. Hii ni kusema nini? Yaani mwisho wao ni kuisha na wataisha, na hawana kitu kinaitwa eternal life again. Na angalia nchi yetu ya Kenya, tuko hapa. Serikali na manabii wote ni the same. Hakuna mtu akona haki. Na hapo ndipo nchi imefikia. Na check, wale manabii wa Mungu wanaohitajika kuleta haki katika na kutenda haki ifanyike katika serikali haiko. Paul aliona kwamba katika serikali hakuna haki. Pia kwa Mika aliona wachana hata na serikali, kwa manabii wa Mungu hakuna haki. Ni sikiliza, ni utoe sadaka mzuri utabiriwe mambo mazuri, ama ukose kutoa kwako kuende kubaya. Usione wanafanya hivyo, wanaiga nani? Wanaiga tabia ama wanafuata tabia iliyotabiriwa na Mika. Mungu, ukisoma maandiko, Mungu alipata taabu nyingi sana ya kuweza kuwakosoa wale manabii, lakini hakuweza mpaka ikafikia mahali Mika akasema mwisho wao umefika. Hawana sasa, hawana eternal life, hawana maisha yao ya kuishi na Yesu, Yesu akirudi ama Yesu akija kupatikana. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiza, sijui kama unaendanga mahali unasikia mhubiri anakuambia Mungu amesema usimamishe sadaka ya 10,000. Haikuwaje ni Mungu amesema? Maana Mungu anasema kwamba kile unatoa kwa moyo ndicho atakipokea. Na ikiwa, sikiliza, hautoi kwa moyo, Mungu apokee. Lakini nchi yetu ya Kenya na nchi zingine zinazozunguka hasa Afrika kuna taabu. Watumishi wa Mungu wamekuwa kama waganga. Mganga ndiye anasema leta 7,000 nikuombee. Watumishi wamefikia pale, na hiyo itafanya Mungu aondoe mkono wake unaoleta uzima wa milele. Nilisema Mungu atoangi kile tunaita neema ama the gift, sikiliza, lakini why eternal life itatoka na utabaki kama mganga. Sikiliza, mahali pengine nilipofundisha nikasema Mungu akiondoa uzima wa milele, kile kinabaki kwako ni uganga tu. Maana shetani alidanganywa uzima wa milele na akaitwa mganga. Sikiliza, twende pamoja. Sikiliza, twende pamoja hapa. Kuja hapa Jackson, nataka nikuonyeshe. Jackson akiwa ni nabii wa Mungu, sikiliza, na Mungu aondoe kitu kinaitwa, tafuta uondoe hiyo eko tafadhali, twende pamoja. Na angalia hapa, twende pamoja. Huyu akiwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu aje aondoe kile tunaita uzima wa milele, unabakingi tu kama mganga, au unanga tofauti. Mapepo wale yale mnayoaona yalikuwa yanafanya kazi na Mungu, yalinyang'anywa. Sikiliza, shetani alinyang'anywa uzima wa milele, mapepo yakanyang'anywa, sawa sawa, na ndio mnaita, unajua mganga ni mapepo tu. Sikiliza, shetani ni mganga tu. Kwa nini? Uhai hauko. Ukiwa mtumishi wa Mungu na unyang'anywa uzima wa milele, unabaki kama mganga, nothing else. Shetani anakuiba na hizo nguvu, unakuwa kama mganga. Basi wakati huyu Mika anaongea hapa, hawa watu ama manabii hawakutenda haki. Ukileta 10,000 wanatabiri mazuri, ukileta shilingi 1 wanatabiri ubaya, na hivyo ikawa hivyo. Wangapi wanaamini hata Kenya kuna hiyo shida? Pigia Yesu makofi mazuri.
Msalimie mwenzako, mwambie sikiliza. Na usikiliza hapa, tuende pamoja. Kuna kile kwa Kiingereza tunaita paychecks. Angalia hapa. Kwa Kiingereza kuna kile tunaita paychecks. Paychecks ni, wacha ninene kwa lugha nyingine, kurudisha mkono. Wacha tusitumie hiyo. Paycheck ni give I give. Sawa sawa. Give I give. Hiyo ndio inaitwa paycheck. Give I give ndio inaitwa paycheck. Yaani nipe nikupe. Then these prophets were prophesying depending on kile umewapatia. Now let us go on. Then Micah returns to the leaders of Israel. Tusomewe verse 9. Verse 9 inasema nini?
Verse 9.
Yes.
Now hear this, you heads of the house of Jacob, and rulers of the house of Israel, who abhor justice.
Yes. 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 Who abhor justice ni wale ambao, sikiliza, to abhor means wanachukia, sawa sawa. Listen, who hate justice. To abhor means kuchukia. To abhor justice means, abhor means to hate. So ni wale wanaochukia haki. Endelea.
And pervert all equity.
Ehe, to pervert means kubadilisha kile tunaita the equal measures. Endelea.
Verse 10.
Yes.
Who build up Zion with the bloodshed, and Jerusalem with iniquity. Ye heads of judge for a bribe. Her heads judge for a bribe. Her priests teach for pay, and her prophets divine for.
Fika hapo, fika hapo. Maandiko inasema kwamba Jerusalem imejengwa na kile tunaita wickedness, wrongdoing. Bwana Yesu asifiwe. Mika anatabiri pale na kusema kuna mji unaitwa Jerusalem ambao Mungu anazungumzia pale. Maandiko inasema is built on wickedness, imejengwa juu ya kile tunaita uovu. Hivyo ndivyo maandiko inasema, na ukisoma pale maandiko inasema kwamba these people katikati yao wanaamini kwamba Mungu yuko na wao, lakini hayuko. Verse 11. Mika 3:11.
11 says this.
Yes.
Her heads judge for a bribe, her priests teach for pay, and her prophets divine for money. Yet they learn on the Lord and say, Is not the Lord among us?
Yes. Yes.
No harm can come upon us.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema hawa manabii wanafundisha ili walipwe na wanatabiri ili walipwe. Sikiliza, wananena neno la Mungu ili walipwe. Maandiko pale inasema kwamba na Jerusalem imejengwa juu ya kile tunaita wickedness. Kwa nini? Nataka nikuonyeshe hapa mbele. Watu kujeni hapa wawili, Simon kuja, watatu. Pigia Yesu makofi mazuri. Leta hii kitu hapa mbele. Na nataka nikuonyeshe hapa tu, panda juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pitisha hiyo ingine. Na cheki hiyo nikuonyeshe kile inamaanisha pale. Maandiko inasema Jerusalem ilijengwa juu ya kile tunaita uovu. Uovu wa aina gani? Lack of justice, kukosa haki. Na angalia hapa. Rudi hivi. Rudi. Na check here. Ikiwa tuseme hii ni madhabahu ya Mungu, for example, huyu unamwambia shika hii pesa. Mtu mwingine ako na 100, shika hii. Mwingine ako na 100. Quickly, pigia Yesu pia uone. Na kile tunasema kwamba Jerusalem ilijengwa kwa kukosa haki, tulimaanisha nini? Angalia hapa. Huyu alileta sadaka ya 200.
Nikamwambia ona mazuri, maana umeileta. Huyu akaleta, nikamwambia disaster be on you. Huyu akaleta, nikamwambia disaster be on you. Keti. Sasa ile pesa ikatumika, sikiliza, kujenga hekalu kama hii. Maandiko, sikiliza, kulingana na maandiko ni kwamba ukifanya hivyo kama mchungaji, hii hekalu itakuwa imejengwa juu ya dhabihu, sikiliza, zenye uovu na uzima utaondolewa. Ukifanya hivyo, for example, wacha nipeane na hapa. Ukifanya hivyo kama mchungaji na uchukue hizi sadaka uzitumie kujenga hii hekalu, kile tunaita the eternal life itapotea, na ikishapotea wale tumebaki ni kuangamia, maana ile hekalu imejengwa kwa kukosa haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo ndivyo walijenga Jerusalem. Wanatabiri kwa kulipwa, wakilipwa wanazitumia pale na wanatumia kwa faida yao. Naye Mungu akasema hiyo haiwezekani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, twende pamoja. Hapo tumesoma tunaona kwamba kwa serikali hakukuwa na kile tunaita haki. Kwa serikali hakukuwa na kile tunaita haki, na kwa watu wa Mungu hakukuwa na kile tunaita haki. Sasa watu binafsi, watu ndio walibaki kuteseka. Ukienda kwa serikali hakuna haki, wewe unafungwa kwa sababu serikali ikujui, na kama serikali inakujua haikufungi. Ni kama Kenya. Sikiliza, gavana for example, unapeana mfano Wavinya Muteti akiuana leo, kuna uwezekano asifungwe, lakini wewe Richard huwa mtu leo utakaa hapo mpaka ukufe. Kwa nini? Yule ni gavana na wewe sio gavana. Hivyo ndivyo serikali ilikuwa. Now listen, na nao manabii wakawa na hiyo tabia, ukileta pesa kwako kuzuri, usipoleta pesa wanakutabiria unakufa. Basi ikawa hivyo. Mungu akaangalia akaona kwa manabii ama makanisani hakuna haki. Angalia, kwa manabii hakuna haki na kwa serikali hakuna haki. Sasa Mungu akajiuliza atafanya nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Bado kukapatikana hakuna kile kitu tunaita haki. Now this send us to something ambayo ni C. Sasa nataka nisikilize vizuri, tuende C, tutasikia vile maandiko inasema kwa neema ya Yesu Kristo. Now let us go to C. Let us go to C. Let us go to C. C tutaangalia kile tunaita prophetic hope. C tutaangalia kile tunaita prophetic hope. C tutaangalia kile tunaita prophetic hope. Pigia Yesu makofi mazuri. Kile tunaita prophetic hope. Ondoa hiyo echo tafadhali kabisa. Now hapa tutasoma kitabu cha Malachi number 4, 1 to 5. Not Malachi, the book of Micah number 4, 1 to 5. You can open there, maana tutapita tu kwa haraka. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Wangapi wamefungua pale? Asante, tufungue pale uweze kuona sasa. Tunataka kuangalia kile tunaita prophetic hope ama unabii wa matumaini. Unabii wa matumaini. Unabii wa matumaini. Tusomewe verse 1. Sikiliza verse 1.
Verse 1. Now it shall come to pass in the later days that the mountain of the Lord's house shall be established on the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and the peoples shall flow to it.
Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema the days to come, ama siku zitafika. Sikiliza, maandiko inasema siku zitafika. Tafuta uondoe echo tafadhali. Na maandiko inasema siku zitafika. Hizi siku zitafika, maandiko inasema mountain will Will be established. Mountain will be established upon other mountains, other mountains. Huo ndio nabii sasa Mika anasema kwamba kuna mlima utakuwa juu ya milima ile ingine. A mountain will be established on other mountains. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kuna mlima utajengwa juu ya milima zile zingine. And now we can see this one coming. Maandiko nasema, Mika anasema there is a mountain that is coming, and this mountain will be on top or will be higher than other mountains. Pigia Yesu makofi mazuri. Now I want you to notice something here. The Bible says that this mountain, listen, huu mlima utakaojengwa juu ya milima zingine, maandiko inasema the mountain will be established because of nations, kwa sababu ya kile tunaita mataifa na kile tunaita kingdoms. Hii milima italetwa kwa sababu ya kile tunaita mataifa na kile tunaita falme. Na sikiliza tuende pamoja. Sikiliza tuende pamoja vile maandiko yanasema. Ukisoma pale tusomewe verse 2.
Micah 4 verse 2. Many nations shall come and say, "Come and let us go up to the mountain for the Lord, to the house of God of Jacob. He will teach us his ways, and we shall walk in his paths. For out of Zion the Lord shall go forth, and the word of the Lord from Jerusalem."
Now listen here, nataka uone kitu kimoja. Maandiko inasema mlima utaletwa juu ya milima zile zingine. Now listen, mlima utaletwa juu ya zile milima zingine. Na maandiko inasema mataifa yale mengine na ile milima ingine itakuja sawa sawa, itakuja kwa huu mlima mmoja sawa sawa. They will come for only this one mountain. Verse 3 and 4.
Verse 3. He shall judge between many peoples and rebuke strong nations afar off.
Yes.
They shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nations shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka nieleze pale ili tuelewane vizuri. Maandiko inasema kwamba this mountain ama mlima huu ambapo utakuwa juu ama utakuwa mkubwa kuliko ile milima mingine. Maandiko inasema kitu kimoja. Kila taifa lingine ama kila milima ama nations zitakuja kwake. Maandiko inasema zikija kwake, watu watatu tafadhali nieneze ili tuende pamoja. Watu washike vizuri. Pandeni hapa. Angalia hapa. Now check here. Maandiko inasema ikiwa huu ndio mlima utakaokuja, hii milima itapoteza nguvu. Check here. Hii milima yote itapoteza nini? Nguvu. Ikipoteza nguvu itakimbia ikuje wapi? Hapa kuna huu mlima. Maandiko inasema kwa huu mlima hakutakuwa vita tena. Hakutakuwa nini? Vita tena. Kwa nini huu mlima unainuliwa? Huu mlima unainuliwa ili kuleta kitu kinaitwa haki. Maana kama ni serikali imekosa kuleta haki, sikiliza, kama ni manabii ambao wamechaguliwa wamekosa kuleta haki, sasa kuna yule mlima unaletwa ili kuleta nini? Kuleta kitu kinaitwa haki. Na maandiko inasema watu, angalia hapa, maandiko inasema watu wataachana na serikali wakimbie kwa mlima, sawa sawa, wakimbie go to the higher mountain. Na watu, sikiliza, wataachana na the false prophets wakimbie kwa huu mlima. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Mwenye kabisa anamtegemea, sikiliza, anamjua Mungu na pengine ameelewa zaidi. Angalia watu mahali imefikia na wanaomtafuta Mungu tayari Yao yaliachana na mawazo ya serikali. Tayari mawazo yao yaliachana na mawazo ya unabii wa uongo, yakamkimbilia Yesu Kristo. Na check this, ikiwa kuna Mkristo, sikiliza, nataka tuone pale, anayesimama na kusema serikali itatusaidia, umepoteza mwelekeo. Maana katika Biblia serikali ilishindwa kuleta justice, haki. Sikiliza, na false prophet walishindwa kuleta haki, lakini mlima ambao umeinuliwa utakaokuja, maandiko inasema ndio utaleta kitu kinaitwa nini? Haki. Ushaiona watu ambao wanapatwa na mateso wanasema serikali itusaidie? I tell you, you are going the wrong way. Because kwa Biblia Mika anasema watu walitoroka serikali na mawazo ya serikali, wakakimbia kwake Yesu kutafuta haki ya kweli. Watu wakatoroka manabii wa uongo, wakakimbia kwake Yesu kupata haki ya kweli, because he is a shepherd. Kaeni chini, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Sikiliza hii tuende. Nataka ufungue the book of First Kings 4. First Kings 4. Nilifundisha pale, nataka nitaje kitu pale. First King 4. First King 4, 24 to 25. 4, 24 to 25. Pigia Yesu makofi mazuri. First Kings 24 to 25. 4, 24 to 25.
First Kings
Yes.
chapter 4, verse 24. The Bible says, "For he had dominion over all the region on this side of the river, from Tiphsah even to Gaza, namely over all the kings on this side for the river, and he had peace on every side all around him." Verse 25.
Yes.
And Judah and Israel dwelt safely, each man under his vine and his fig tree.
Each man under his vine, each man under his vine, under his vine and fig tree. Nataka uandike pale. So maandiko inasema pale kila mtu alikaa chini ya kile tunaita vine and fig tree. Vine and fig tree. Na pale niliweza kueleza, lakini nitafafanua kitu kidogo tukisonga pale. Na ukisoma pale maandiko inasema people ama watu, sikiliza pale tumetoka, watu hawatasikiliza tena, sikiliza kile ambacho hakileti amani, sawa sawa. They will never listen to what brings war. Pale tumesomewa tunasema kwamba maandiko inasema people will not listen to what brings war, to what brings war. Hawatasikiliza chochote kile kinacholeta nini? Vita, lakini watakuja kusikiliza the higher mountain ambapo inaleta amani. Now First King 4 inaeleza kuhusu Yesu, na tulisema kwamba Jesus was wiser than Solomon. Jesus was wiser than Solomon. Na Yesu akiwa wiser than Solomon, maandiko inasema ufalme wa Solomon kila mtu alikaa chini ya kile tunaita under the vine, under the fig tree. Under the vine, under the fig tree inamaanisha nini? Bila, sikiliza, taabu zozote. Maana hawa watu walipata kile tunaita peace, walipata kile tunaita peace and joy, walipata kile tunaita peace and joy. Na maandiko inasema kila mtu katika mataifa ya Israeli na katika mataifa ya Juda, maandiko inasema walikimbia, sikiliza, na sio kukimbia, wanahitajika kukimbia na kusikiliza mmoja, sikiliza, ambaye ako katika mlima mkuu ama anahitajika kama a higher mountain, and this is Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Na one time nataka nipeane mfano pale, one time tukisonga pale tu, songa kwa haraka tu. One day Nilisikia mtu akisema, nataka nipeane mfano huo tuelewane vizuri. Nilisikia mtu akisema watu, sikiliza, wakija kwake anawafundisha jinsi ya kumalizana na wengine. Ukija kwa Yesu hawezi akakufundisha jinsi ya kumalizana na wengine. Ukija kwa Yesu atakufundisha jinsi ya kuleta peace. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema hakuna serikali iliyoleta haki na hakuna manabii wa uongo walioleta haki. They continued kuleta kitu kinaitwa ukosefu wa haki. Lakini maandiko inasema na yule atakayekuja ama alikuwa aje na ambapo amekuja, ambapo ni Shepherd, the true Jesus Christ. Mtu akija kwake hawezi akafundishwa vita vya kimwili, atafundishwa vita vya kuleta, sikiliza, vya kuondoa shetani na kuleta kile tunaita amani kwa watu wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mwangalie huyu Yesu sasa. Mika anawaambia watu, msikilizeni Yesu atakayekuja. Hatawafundisha kufanya vita na wengine, hatawafundisha kumwaga damu kama kule Israeli na Juda, lakini atawafundisha amani peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu tutazungumza pale tukisonga mbele, na ninaomba uwe unaweza ukasikiliza vizuri. Na ni nini kinachoweza kikaondoa kile tunaita ukosefu wa haki? Kile kinachoweza kuondoa kile tunaita ukosefu wa haki sio serikali. Serikali iwezi ikaondoa ukosefu wa haki, wala sikiliza, manabii wa uongo hawawezi kuondoa ukosefu wa haki, bali Yesu Kristo peke yake. Ikiwa tuko pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi mazuri. Now listen this. Personally, the government cannot bring the government, listen, the government and the false prophets cannot bring justice, cannot bring justice. Nataka kueleza pale ili tuende pamoja. Serikali na kile tunaita manabii wa uongo hawawezi kuleta haki. Kuna mtu anakimbiana kwa serikali ili walete haki, hawawezi leta haki. Kulingana na Mika alisema yule anayeweza kuleta haki ni mmoja, Yesu Kristo peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu, sikiliza, tukienda pamoja, ukikosewa na mtu unaenda kwa serikali wakupatie haki. Sikiliza, ukifika kwa serikali wakiona huyo mtu ni wao, hawawezi tenda haki. Maana hata Mika alinena akasema kwamba kwa serikali hakuna haki, yule anayekuja ndiye ataleta haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaijua, sikiliza, kakuta yamesimama. Wewe sikiliza, wewe ukiua mtu leo tunakusahau, unafungwa. Lakini kuna mtu Kenya ataua mtu na umuone kesho ako free. Why? Serikali iwezi kaleta haki. Nabii wa uongo, sikiliza, utakwenda kwake umwambie unataka haki. Sikiliza, twende pamoja. Anakwambia leta 10,000 nikufanyie haki. Nataka nikupatie mfano. Kuja kijana, kuja Jackson, angalia hapa. Hawa ni watu wawili na huyu ni mwingine. Hawa watu wote, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Wawe na tatizo. Tatizo gani? Angalia hapa nikuonyeshe tatizo gani. Wanaweza kuwa, sikiliza, wamepigana kule nyumbani, alafu wamekuja kwa mganga ili wapate haki. Ukija kwangu upate haki na unataka hawa niweze kuwatesa kwa sababu wamekudhulumu, nakwambia nataka 20,000 ili niwatese maana wamekudhulumu. Ukija kwangu nakupatia, unanipatia 20,000, utakaa mwezi mmoja Ukidhani ndio wanateseka, waje tena wakuchape. Ukinipigia mimi kama mganga nikuambie sadaka ilikuwa kidogo, pepo ilikataa, utakwenda wapi? So kwa nabii wa uongo hakuna haki na hakuna siku itapatikana, na kwa serikali hakuna haki na hakuna siku itapatikana hata kidogo. Kaeni chini. Kuna watu wanapenda siasa sana, kwenda kusikiliza mtu wa siasa, anawaambia nitaleta serikali yenye haki. Kwa Biblia iko very clear, hakuna siku serikali itakuwa yenye haki, maana tayari imeandikwa. Lakini kwa Yesu ndio kutakuwa kwenye haki peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeyote ni believer anaonaka kwamba serikali italeta haki. Hakuna siku serikali italeta haki, na hakuna siku kiongozi wa serikali atasimamia haki, maana hawajapewa hiyo nafasi. Lakini kwa Yesu Kristo kutakuwa na kile tunaita haki. Do you know? Nataka nikuonyeshe mfano hapa. Angalia hapa mbele, kujeni tu tena. Angalia hapa nikuonyeshe. Huyu tumchukue kama Yesu na hawa watu wawili. Angalia hapa. Sima paneni juu watu waone jamani, ndio. Twende pamoja. Angalia. Huyu akija, leta hiyo. Angalia hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuseme huyu, nataka umwimbie hiyo ukafiche. Imba hiyo ukafiche. Sasa anamwimbia ili aende kufanya nini? Enda ukafiche tu. Sasa anaimba akafiche. Ukija kwa Yesu umwambie kitu yangu imefichwa, sikiliza, atakutendea haki kabisa na atakupigania kwa haki. Halo. Na kwanza atakwambia msamehe ndio ikutetee. Tuko pamoja. Lakini ukienda kwa serikali haitakufanyia haki. Ndio maana sisi tumeambiwa kwamba tusiamini mwanadamu wala tumwamini Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, mnaweza kaa chini. Mnaweza kaa chini. Nataka kama tuko pamoja, mpigie Yesu makofi matano mazuri sana. Mazuri kabisa. Tumuongezee tena makofi matano mazuri. Na nataka tusonge pale mbele na karibia kumaliza, lakini naomba nisikizwe hapa kwa makini sana. Na ikiwa serikali haina nafasi ya kuleta haki na manabii wa uongo hawana nafasi ya kuleta haki, wanadamu wataenda wapi? Hiyo ndio swali tunataka tujiulize. Watasaidika kwa njia gani na wataenda wapi? Hiyo ndio ile swali tunajiuliza sisi kama wanadamu. Nataka tuende part D, tuende pamoja. Tukitoka prophetic hope, nataka tuende kile tunaita restoration, na unisikilize vizuri. Tuende kile tunaita restoration. Tutasoma hicho kitabu cha Mika number 4 from 6. Ni ndio tutaangalia pale kwa neema ya Yesu Kristo. From 6 tutaenda kujisomea mpaka 5 to 1. I will just do a summary there. Nataka unisikilize vizuri. Micah further says that in the days to come, the Lord will assemble the lame and the outcast to make from them a remnant and a strong nation. Now sikiliza, verse 6 inasema, na pale tutasoma maandiko inasema kuna watu wawili, maandiko inasema Mungu ataweza kuwakusanya. Sikiliza twende pamoja. Kuna watu aina mbili, maandiko inasema Mungu atawakusanya. Mmoja ni mtu mlemavu na mwingine ni mtu aliyelaaniwa, the outcast. Jina lingine kwa Kiingereza outcast ni mtu ambaye aliyekataliwa. Maandiko inasema Mungu atakusanya the lame na atakusanya the rejected, the lame and the rejected, wale ambao ni walemavu na waliokataliwa, awaweke pamoja. Na maandiko yanasema hao wawili wakikusanywa, Strong nations. Watafanywa kuwa taifa lenye uwezo. Pigia Yesu makofi mazuri. So the days to come, maandiko inasema God will assemble the lame and will assemble the rejected to make a strong nation. Now the question is, who are the lame people and who are the outcast? Mika alisema kwamba wale ambao hawawezi tembea na wale ambao wamelaaniwa, they are rejected, hao ndio watakusanywa pamoja. Alafu wakishakusanywa watafanya kile tunaita a strong nation. Pigia Yesu makofi mazuri. Na fikiria pamoja na mimi, how amazing is this? This is not, this sounds very strange, lakini nataka ujiulize maswali. How amazing is this? Kile Mungu anasema hapa, it is very amazing to see God speaking this unto us. Now, pale tuko tu verse 9 inasema nini? Verse 9.
Verse 9.
Yes.
Now, why do you cry aloud? Is there no king in your midst? Has your counselor perished? For parts have seized you like a woman in labor.
Now maandiko inasema restoration is going to come through suffering and pain. Maandiko inasema urejesho wa wale ambao ni walemavu na wale ambao wamekuwa rejected utakuja kwa njia ya mateso na uchungu. Listen carefully. Kwa wale ambao wanateswa na wale ambao wamekataliwa, wale ambao hawawezi tembea, maandiko inasema ndio wakusanye pamoja wawe na strong nation. Maandiko inasema hii itafanyika kwa kitu tunasema suffering and pain. Itakuja kwa mambo mawili tu, through suffering and pain. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. But their restoration is going to come through the suffering and pain. Verse 9 and 10 says, Judah is going to undergo what we call labor pains. Maandiko inasema kwamba Judah itapitia kile tunaita labor pains. Labor pains ni kama vile mtoto, mama akiwa mjamzito katika hali ya kuzaa anapata maumivu. Maandiko inasema ndio sasa Judah ipate haki itapitia kitu tunasema maumivu, kama vile mama anayezaa anapata maumivu. Na tukisoma pale kuna kitu kingine Mungu anazungumza na sisi. Anasema kwamba hata katika haya maumivu na pain kuna kitu kitakuja kwetu ambacho tunaita hope, ama kile tunasema kwamba bado kuna ile mipango ya Mungu ya kuturudisha kwake, isipokuwa kuna kile tumekosa ambapo ni ukosefu wa haki. Nataka kutoka hapo tusomewe verse 13. 13.
Verse 13.
Yes.
Arise and thresh, O daughter of Zion, for I will make your horn iron, and I will make your hoofs bronze. You shall beat in pieces many peoples. I will consecrate their gain to the Lord, and their substance to the Lord of the whole earth.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema kupitia urejesho utakuja kwa kupitia kwa maumivu. Lakini ukisoma pale verse 13 maandiko inasema hata wakipitia katika maumivu watapata ushindi. Na ulize, kuna uwezekano kwamba serikali haikusaidii chochote na manabii wa uongo hawakusaidii chochote. Ukija kwa Yesu, sikiliza, maandiko inasema you will make a strong nation. Na ukifanya taifa lenye uwezo, maandiko inasema basi watakaopigana nao ukiwa pale, iwe ni ile serikali, iwe ni nani, maandiko inasema God will give you victory. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to The next one is what we call ruler to come. Ruler to come, the book of Micah, chapter 5. The book of Micah, chapter 5 from 2 to 6. Tuende pale chapter 2 to 6 na Mungu atatuonekania. Tuende pale tu.
Micah chapter 5 verse 2.
2 inasema nini?
But you, Bethlehem Ephrathah, though you are little among the thousands of Judah, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel,
Verse 2.
whose goings forth have been from of old, from everlasting. Verse 3. Therefore he shall give them up until the time that she who is in labor has given birth.
Fika tu hapo tu. Kwa neema ya Yesu Kristo. Angalia hii mic kama hii ndio iko na mawe kidogo. Na usikiliza, twende pamoja. Hapo tunataka kuangalia kitu tunaita ruler to come. No, so how God is going to restore his people. Mungu anaenda kukomboa watu wake kwa njia gani? Maandiko inasema ili Mungu atuondoe katika ukosefu wa haki, atakusanya, sikiliza, atakusanya walio walemavu na pia wale ambao, sikiliza, walio walemavu na pia wale ambao ninaweza kusema hawana nguvu. Akikusanya wao atawapatia nguvu. Na maandiko inasema wale ambao watakuja kinyume na yeye, maandiko inasema naye Mungu ataweza kuwapigania. Na ukisoma pale maandiko inasema kuna mmoja, ndio hii iweze kufanyika, kuna mmoja atatoka mji wa Bethlehem. Maandiko inasema kuna mmoja atatoka katika mji wa Bethlehem, na huyu atatoka katika Bethlehem, maandiko inasema atakusanya kikundi cha watu wawili. Mmoja ni wale ambao ni lame, wa pili ni wale wako rejected. Hawa lame na wako rejected hawawezi wakasaidiwa na serikali na hawawezi wakasaidiwa na manabii wa uongo. Basi huyu ambaye tunamuita Shepherd akija atakusanya watu wa aina mbili. Mmoja ni mtu ambaye ni mlemavu na mwingine ni mtu ambaye ni rejected. Akiwakusanya wote watatengeneza kile tunaita a strong nation. Watatengeneza kile tunasema kinaitwa strong nation. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasikiliza twende pamoja, kuna kitu nataka nikutabirie pale na nikuonyeshe katika Biblia tukisoma mbele. Na tukisoma katika kitabu cha John 7:2, 7:42. John 7:42. John 7:42. Ukisoma John 7:42 inazungumzia kuhusu David na kwamba katika uzao wa David ndio kulikuja kukatoka Yesu. Na maandiko inasema Yesu atakayeleta amani katika dunia yote. Tupigie jamani Yesu makofi mazuri hapa. Tusomewe hapo tu John 7:42.
The book of John chapter 7 verse
2:42.
42.
Yes.
The Bible says, "Has not the scripture said that the Christ comes from the seed of David and from the town of Bethlehem, where David was?"
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja kumpata mmoja ambaye atatoka Bethlehem aliyenenewa na Mika, naye huyo ambaye tutamwona pale ni Yesu Kristo, ambapo huyu ataleta peace na sio peace, ataleta kile tunaita justice. Na kulingana na Biblia nataka uone kwamba maandiko inasema kwamba kwa Yesu tutapata haki, lakini kwa manabii wa uongo hatutapata haki, na kwa serikali hatutapata haki, lakini kwa Yesu tutapata kile tunaita haki. Tupigie Yesu makofi mazuri. Na katika Biblia tukisoma pale utaona kile tunaita Asiria. Nataka tunenee tu pale kidogo. Asiria katika Biblia inasimamia kile tunaita wicked nation.
Mataifa yote ambayo yanakaa katika hali ya uovu, maandiko inasema Asiria inasimamia watu wote ambao ni waovu. So maandiko inasema hata tukizungumzia kuhusu Asiria, Asiria itazunguka Yerusalemu. Maandiko inasema kwamba Asiria itazunguka Yerusalemu. Na kwa nini tunasema Asiria itazunguka Yerusalemu? Kwamba uovu utazunguka wale ambao wataunda kile tunaita nation. Nation ambayo inaundwa na Yesu Kristo na watu waliokataliwa. Maandiko inasema Asiria hata ikija iweze kupambana nayo haitaweza kushinda, na huo ni uovu ambao utauzunguka wale wateule. Pigia Yesu makofi mazuri. Tu nipeleke kwa haraka. Very slow, nataka kusonge kwa haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Now check here. The Bible says that Jesus will administer justice to all. Justice to all. Yesu ataleta kile tunaita haki kwa watu wote. Yesu ataleta kile tunaita haki kwa watu wote kulingana na maandiko vile Biblia inavyosema. Na nataka tuende pamoja. Nataka tuende pamoja the book of Micah 5:13. Taongea tu kidogo pale, alafu nitasonga hapo mbele kwa neema ya Yesu Kristo. Tusomewe pale
Micah 5:13.
5:13.
Your carved images I will also cut off, and your sacred pillars from your midst. You shall no more worship the work of your hands. Verse 14.
Yes.
I will pluck your wooden images from your midst. Thus I will destroy your cities.
Umefika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikufafanulie pale. Maandiko inasema Mungu kwa wale ambao watakusanya aweze kutengeneza ufalme pamoja naye. Basi sikiliza, they will never trust kile tunasema idols. They will never trust idols. Ni kile tunasema pale wood ama wooden calves. They will never trust idols. They will never trust the words of the government. They will never even trust what they think can give them the source of peace, but they will trust Jesus Christ alone. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mahali nataka kumalizia pale nikiuliza swali ili tuende pamoja. Na nataka kuuliza hii swali tukimalizia. What do we rely on? What do we rely on? What do we rely on? Bwana Yesu asifiwe. What do we rely on? Niko pale tu. Twende pamoja. What do we rely on? What do we rely on? Some trust. Wengine msaada wao ni kwa manabii wa uongo. Wengine ni kwa serikali. Wengine ni kwa nani? Hebu tuende pamoja. Wengine wanaamini msaada wao ni wa kutoka kule kwa manabii wa uongo. Wengine wanaamini msaada wao ni wa kutoka, sikiliza, kwa serikali. What about believers? What do you rely on? Pigia Yesu makofi mazuri. Whatever you are relying on, that is your God. Twende pamoja. Whatever you rely on, that is your God. Whatever you rely on, that is your God. That is your God. Whatever you rely on, chochote unachokiamini kikupe msaada. That is your God. And I want us to see an example from Jesus Christ. Now listen, Yesu amesemekana kwamba He is the shepherd that will bring peace. Ni mchungaji ambaye ataleta amani kwa watu wote, ataleta haki, sawa sawa, ataleta usawa kwa watu wote. Now what do you rely on in your life? Na nataka tuone hapa, kuna watu wanamwamini mama mzazi ili kuwatetea katika maisha yao. Kuna watu wanaamini serikali ili kuwatetea kwa maisha yao, ili walete haki. Kuna watu wanaamini mali yao ili kuwaletea haki. According to the prophecy of Micah, sikiliza, maandiko inasema yule ataleta haki na ameruhusiwa kuleta haki ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine anayeweza kuleta haki isipokuwa Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata sisi wanadamu tunayekimbia kwa serikali kupata haki, tunayekimbia kwa mama mzazi kupata haki, tunayekimbia hapa na pale kwa manabii wa uongo kupata haki, kwa shetani kupata haki. Maandiko kulingana na unabii kitabu cha Mika, yule ataleta usawa na haki kwa watu wote ni Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba unitafute pale uondoe eko tafadhali. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, twende pamoja. Yesu, kitabu cha Luke pale namalizia 18. Kitabu cha Luke 18, nataka nizungumzie ba. Nataka kukuandikia alafu nikueleze tu kidogo. 18 to 23, nataka nitaje pale na nikupatie maelezo zaidi. Maandiko inasema, na siku moja kukaja mwanadamu tu, sikiliza, aliyekuja kwa Yesu Kristo. Listen, wakati alikuja akamuuliza Yesu, nitafanya nini ili niweze kuona ufalme wa Mungu? Maandiko inasema na mtu huyu akasema, zile sheria zimeandikwa amezitenda zote. Yesu akamwambia, enda ukauze mali yako alafu ukuje. Kwa nini Yesu alimwambia hivyo? Alijua huyu kinacholeta, listen, kinacholeta haki kwake ni mali. So ikiwa mali inaleta haki kwake, iondoke kwanza, ndio aamini Yesu ndiye analeta haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Yesu kamwambia huyu mtu tajiri aende akauze mali yake akuje. Yesu alimwangalia akaona ndani yake kinacholeta haki kwake ni mali. Tukiondoa mali ili aone haki iko kwa Yesu, ndiye ataweza kuona ufalme wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na niko na swali hapa, sikiliza. Kuna believers, sikiliza, wanaoona kwamba mali yao ndio inaleta haki. Kuna mtu mkiongea tu atakwambia, wewe ukijua mimi niko na mali kiasi hiki ungeongea na mimi. Maana mali ndio inaleta haki kwake. Lakini Yesu hataki hivyo. Yesu ndiye analeta haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuna watu wanaamini kwamba wako na watu serikalini ndio wanaleta haki. Yesu hataki hivyo. Yesu anataka kwamba tujue kwamba ndiye ataleta haki hata kwa maisha yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Niondolee kabisa tafadhali. Utuni hapo kabisa, ondoe mpaka itulie. Pigia Yesu makofi mazuri. Na unataka uone hapa, sisi kama believers, angalia twende pamoja. Wakati mtu yeyote anakutendea jambo lolote baya, sikiliza, kulingana na utabiri ama Mika vile aliponena ni kwamba haki haitatoka kwa serikali na haki haitatoka kwa manabii wa uongo. Haki itatoka kwa Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza, ikiwa unamwamini Yesu peke yake na ukaja kwake, sikiliza, hata mchawi akituma ugonjwa, kuna haki utapata kwa Yesu Kristo. Sikiliza, hata mtu akuje kwa nyumba yako aibe zile vitu zote aende nazo, haki haitatoka kwa serikali, haki itatoka kwa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikupatie mfano mwingine. Kuna Kuna mchungaji pale Muthaiga, wale ambao wanajua Muthaiga iko Nairobi, alitoka kuhubiri siku ya Sunday. Pigia Yesu makofi mazuri. Na alipotoka kuhubiri siku ya Sunday, maandiko not maandiko, story, maandiko. Alipotoka akaja akarudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tafuta hiyo eko, nasikia inanisumbua masikio kabisa. Na sikiliza, twende pamoja. Alipokuja akapata vitu zake zote zimeenda. Nampenda yule mchungaji kwa sababu hakuzitafuta zile vitu. Lakini sikiliza, maana alikuwa ni mchungaji anafanya biashara. Katika ile biashara yake Mungu akampa pesa kwa haraka akanunua zingine. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Is God of justice. Hata kama hizi vitu zimeenda, ukiwa kwenye ibada ya Mungu, God can give you even four times. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tuko na Wakristo ambao mtu akikuibia nguo moja pale kwa nyumba yako, wale mnakaa kwa plot ama kule nyumbani, unaanza kuteseka ukienda kwa unabii wa uongo kutafuta nguo ilienda wapi. Kuna Yesu wa haki. Usitafute hiyo nguo, kuna Yesu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wanajisumbuanga, mtu akikuibia kitu usijisumbue. Kuna Yesu mwenye anajua haki yako na atakutetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Na huyu Yesu alisema kwamba anajua haki. Niondolee echo kabisa, hii inaniumiza masikio. Na usikiliza, twende pamoja. Ikiwa sikiliza, ikiwa kuna mtu pengine mganga ama mchawi anainuka kutesa watoto wako ili pengine wasifaulu katika maisha, listen this, kuna mtetezi wa haki. Wacha kujisumbua ukienda kwa nabii wa uongo, wacha kujisumbua ukiita serikali ikutetee. Kuna mtetezi wa haki ambaye hana ukosefu wowote, sikiliza, wa haki, lakini analeta haki kwa kila mwanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu nisaidie na mic nyingine, zile zingine hapa. Hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, twende pamoja. Ikiwa sikiliza, Wakristo tukiwa believers, mtu yeyote akikudhulumu, sikiliza, akikutesa, akikutusi, akikufanyia nini, hauna ruhusa ya kutumia nguvu za kimwili. Kunaye Yesu mwenye haki ambaye anaona kwa siri na anakutetea. Ikiwezekana hata vile watu wanakufanyia maovu, waombee tu mazuri, na haki itafanyika kutoka mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Nataka niulize swali nikimalizia hapa. Pengine unakaa na ndugu zako karibu, wanakutesa, wanakufanyia nini? Wakikutesa unaendanga kwa serikali ama unamwomba Mungu? Mimi nikupatie kitu kilifanyika kule Eldoret wakati nilikuwa nahubiri kule. Nampenda huyo ndugu, walikuwa na shida tu ya mashamba pale, lakini wakati walikuja kumnyang'anya shamba yake, akawaambia msishindie kuninyang'anya, ikiwa ni yenu chukueni, na ikiwa si yenu sina shida. Wakasema ni yao, wakasema ni sawa. Akaenda kuishi sokoni. Na sikiliza this, wakati walienda kuishi sokoni, wao siku moja wakaja wakamwambia, ndugu, tunaona tumekufanyia vibaya, kuja tukakupe shamba yako, na ikiwezekana tuombee Mungu atusamehe. Kwa nini wanafanya hivyo? Yule ndugu aliona kwamba Yesu ndiye analeta haki, haina haja aende hata kwa serikali ama alete vurugo hapa na pale, lakini ushindi utatoka kwa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nione kwa mikono. Najua tukiwa hapa kuna mtu pengine amekudhulumu, pengine ukatumiwa magonjwa na uchawi na waganga na vitu kama hizo, wengine wakakutusi wakufanya nini, haujalipiza kisasi. Umejua mwenye haki ni Yesu. Ikiwa uko hapa na ni wewe, Naomba tuinue mkono where you are. Inua tu mikono hivyo. Nataka nikunenee jambo moja tu ukiwa hapo. Kunenee jambo moja tu ukiwa hapo. Kila mtu tu ainue mikono where you are. Ukiwa unamwamini Yesu, inua mikono where you are. Ikiwa kuna dhuluma imekupata, kuna magonjwa imetoka kwa uganga ikakupata, kuna chochote kilitumwa tofauti na shetani na maandiko kwako, watu walikudhulumu, ukaongelewa vibaya, kuna shepherd atakutetea tu sahi. Inua tu mikono yako, trust the Lord. There is a shepherd atakutetea. Naona katika anga Mungu akinena nami, kuna watu wanaenda kupata utetezi right now where you are seated. Kuna watu watapata utetezi. Haijalishi ni kiasi gani umefinywa kwenye kona, haijalishi vile mambo imekuwa hapo awali, hata wengine wakatoroka na pesa zako hawajakulipa kimakusudi, haijalishi imefanyika nini. There is a shepherd analeta haki na sio serikali ya kidunia. Hapo ulipo tu, naona mbingu imefunguka na anga. The shepherd is administering justice. Le marabusa. Weke hapo chini tu. Lala hapo chini. My God, my Father. Ikiwa ni wewe, inua mikono yako tu. My God, my Father. Utahisi nguvu, the power of a shepherd. The power of a shepherd is going to administer justice unto your life. The power of a shepherd is going to administer justice upon your life. Lepadabosalabayandi. Wale wengine tusimame tu where you are. Mara ya kwanza ndiye huyo analeta, mara ya pili, mara ya tatu. Rishelebara. May justice be found. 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 Mahali pote, may justice be found. May justice be found. May justice be found. Inua mikono yako tu. May justice be found. May justice be found. May justice be found. Mahali uko tu, may justice be found. Inua tu mikono yako where you are, na haki itapatikana tu. May justice be found. May justice be found. Inua tu mikono yako where you are, na haki itapatikana tu. May justice be found where you are. Inua mikono yako tu. May justice be found. May justice be found. May justice be found. Inua tu mikono yako tu. Justice itapatikana kwenye anga. Justice itapatikana. Justice itapatikana tu. Justice itapatikana tu. Inua mikono yako tu where you are, and justice will be found. Naomba uinue mikono yako tu.
Ikiwa kabisa ulidhulumiwa, ukateswa, ukaongelewa vibaya, usikimbilie serikali, usikimbilie hata wazazi. Kunaye anayeleta justice, naye ni Mungu. Makundi shoko, inua tu mikono yako. May justice come and may you get help in these times of trouble. May justice be found. Inua tu mikono yako tu. Ni kwamba umemwamini Yesu peke yake. Ni kwamba kuamini kwako umemwamini Yesu peke yake. Yesu tu peke yake. Umemwamini Yesu tu peke yake. Justice will be found. Umemwamini Yesu peke yake tu. Justice itapatikana. Justice itapatikana. Justice itapatikana. Justice itapatikana. Justice itapatikana tu. Justice itapatikana tu. Inua tu mikono yako tu. Inua mikono yako where you are. Inua mikono yako mahali uko tu. Inua mikono yako where you are. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watoto hawa wote wanaowakosea, justice ikapatikana. Tunajua kwamba kwenye serikali kunaweza kosa justice, kwa wazazi kunaweza kosa justice, wafanyikazi mahali wanafanya kazi kunaweza kosa justice, wengine wamenyang'anywa kile wanachotumia, wengine wanapoingia kwenye kesi wanadhulumiwa na kuteswa. Wewe ndio mwenye haki, naomba haki ikapatikana, ewe Yesu. Ninaona katika anga sauti ya haki ikishuka na haki ikatue juu yako. Mara ya kwanza nakutabiria mahali tu umesimama, haki ikapatikana, haki ikapatikana, haki tu ikapatikana. Where you are, haki ikapatikana, haki ikapatikana. Ukienda hata mahali katika kesi za nyumbani, wanaegemea upande mmoja palipo na pasipo na sababu, haki ikapatikana. Kwenye kazi haki ikapatikana. Hata wengine wanadhulumiwa kulipa malipo kidogo tu ya kazi wanafanya. Mungu mtetezi akakupe haki, haki ikapatikana, haki ya Yesu ikapatikana, haki ya Yesu ikapatikana. Trust the Lord, trust the Lord, na haki itapatikana, haki itapatikana. Wengine mlifungua biashara mkaibiwa, haki ikapatikana, haki tu ikapatikana, haki ikapatikana tu. Mashalabarabush risalabakabusaya, haki ikapatikane pahali popote pale, na uko hapa umemwamini Mungu na kutabiria mahali utaenda na mahali utakanyaga, haki ikakufuate. Namwona mwanamke katika anga Ambapo Mungu analeta haki katika hali ya maisha yake. Mara ya kwanza, take it where you are. Two, take it where you are. Na mara ya tatu, take it where you are. Haki ikafanyike. Haki ikafanyike tu. Haki ikafanyike. Haki ikafanyike tu. Haki ikafanyike. Rikasuka tibayani. Haki ikafanyike tu. Namwona mwanamke mwingine katika anga, kuna mambo ilikuendea mrama, ukajaribu kujitetea au kupata suluhu. Hapo umesimama, haki ikakushukie. My God, my Father, ninaona kitu kama mawimbi na moto kwenye anga. Kuna mtu anahisi anga inabadilika. God is directing you. Hata wanaokusumbua usisumbuane na wao, wanaokutusi usiwatusi, wanaokurejesha na mambo maovu na maneno maovu pia usirejeshe hivyo. Haki itapatikana juu yako. In the mighty name of Jesus. Kuna mwanamke uliolewa kwa ndoa na ukatoka na uko hapa na kuona katika anga Levis Goteli Bayanda, na uko na mtoto mmoja. The Lord the Shepherd anayeleta justice akakutetea kwenye anga. The authority bestowed upon me is to serve you, and I now call the angels of heaven to administer justice upon you in the mighty name of Jesus. Ikapatikane tu kwa maisha yako, ipatikane tu kwa maisha yako. Makabuya. Tukiwa tumeinua mikono yetu hapo, inua mikono yako where you are. Nataka tuombe kwa ajili ya sadaka na fungu la 10, na aliyesikia asiondoke kabla nimalize. Ikiwa uko na sadaka umekuja nayo, shike kwa mkono wako tu tuweze kuomba.